Na mtazamaji, karibu, na kabla tukaribishe waliopo studioni, tuende moja kwa moja mitaani walipoulizwa kuhusiana tusikize kwanza.
Kile kitendo haswa cha kuvuta mdomo mbele ukingoja busu chaitwaje?
Hiyo ni kununa ama ni kufanyaje?
Hiyo sijui gani hiyo.
Nafikiri inaitwa kusukuma mdomo mbele na kumbusu mtu.
Baba, hiyo ni ngumu hiyo.
Kumbuzio.
Ni kama mbinja.
Kiss.
Alafu unaongoja mkusu.
Kumunju.
Kuchumu.
Kimbusu kingojei.
Aiyo maneno. Ni kiss.
Furuta mdomo ndo sasa kumbusu mwenzako.
Ndio tunaita kuchumua. Hiyo inaitwa kibusu.
Nadhani ni kuchuma ama kukiss.
Oh. Hiyo basi mimi sijui.
Unavuta hivyo mdomo.
Si inaitwa kiss.
Kinaitwa mwa.
Yenyewe hiyo kitendo ilikuwa sawa.
Al-Ustadh, unapotuelezea pia tuoneshe.
Wewe itabidi uache. Yupo bingwa wa mifano eh? Mimi kwangu maelezo tu, alafu namwachia mwana mifano afanye. Mtazamaji, kwa kweli hicho kitendo cha kubenua mdomo wa juu na wa chini mbele kwa lengo la kusubiria busu, kwa Kiswahili ni kubibidua.
Kufanyaje yani, tueleze ni
Wewe mbona mkazana bingwa, yupo bingwa mifano. Sasa kwenye hilo basi hebu Munene wape mfano.
Rahisi, hata kama nikatoa na kachu na wengine wafunga macho. Pili, tusisahau pia kubibidua pia. Ukimchukua mtoto mdogo kama sasa nimchukue wangu nimpatie Bakari na hajazoea hizi ndevu za halaiki. Anaanza, unaona tu mdomo wa chini amefanya hivi. Anataka kuanza kulia. Kitendo cha kuvuta mdomo wa chini mbele kwa kuudhika ama kwa kutaka kulia pia ni kubibidua.
Hata kutaka kumbeza mtu wakati mwingine anasema thubutu. Kile kitendo cha kukunja midomo kwa lengo la kubeza au kuudhika pia ni kubibidua.
Na mtoka tuanze kwa maneno ambayo yanaanza na herufi J. Tuanze na hili neno jahili. Lifafanue vizuri. Unaposema jahili unamaanisha mtu aina gani?
Jahili ni mtu ambaye ni katili sana, jeuri, sugu kabisa, yule ambaye hana utu, ambaye pia kwa Kiswahili anaweza kuitwa nduli, yani kama shetani vile. Mtu ambaye anaweza kukua na asihisi chochote kile anaitwa jahili. Na mara nyingi hawa watu wanatokana katika kipindi cha kitambo, watu walipokuwa hawana elimu, kipindi cha jahilia. Naam. Kwa hivyo jahili ni mtu sugu sana.
Naam, na jangili, tofauti ya jahili na jangili.
Jangili na nitatoa maana mbili. Kwanza kabisa pocha, mtu ambaye anakwenda kwenye pori kuwinda wanyama. Nakumbuka anawinda ili auze sehemu ama mnyama mzima, kama nyama ama vito vya thamani. Hata huyu ambaye anaiba mifugo, anaiba ili akauze, wakaliwe nyama akafaidike. Alafu pili, afisa wa usalama ama jasusi akianza kufanya kinyume na inavyotarajiwa, kwa Kiingereza wanasema they have gone rogue, ni kuanza ujangili.
Na kwa sekunde kadhaa nataka tuende kwa nipe nikupe. Ili neno kukakamia. Hebu lieleze kukakamia. Maana wengi wao wanakakamia.
Kwa kweli unakuwa na tamaa au nia ya kufanya kitu, lakini ukishazidisha ile tamaa ya kufanya jitihada kukipata hicho kitu unachokitafuta, basi unakakamia. Ndio.
Hata penzi, kuna watu wanakakamia penzi na wanalazimisha. Sasa kutaka kitu kwa nguvu.
Naje kufanya kitu kwa nguvu.
Tenda huko nyie.
Twende moja kwa moja kwa nipe nikupe. Simon yuko tayari kutoka Mtwapa Munene Nyaga, tuende kazi.
Twende. Simon.
Yes.
Habari. Hujambo?
Sijambo.
Haya, umesikia kitendo cha kungoja busu ni kubibidua, sio? Haya, leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na B. Kama hiyo bibidua.
Maneno yanaanza na C.
B E. Bibidua.
Sisi.
Bisi bisi.
Daha.
A B B D.
Bibi.
Baba.
Bakari bingwa. Mimi nina binamu.
Basi.
Wewe ni binadamu.
Bila.
Mimi napenda biashara.
Bahari.
Chai twanywa kwa birika.
Bingwa.
Eh?
Simon.
Ni kama anasubiri asome, ana kitabu labda.
Na anayekusaidia anakutupia, karibu niseme anakutupisha mbao.
Anakutupisha mbao.
Na mtazamaji nafikiri amejitahidi, lakini wakati mwingine nafikiri kuna watu ambao wanawasaidia, umpi nafasi ya kuonesha uwezo wake. Nafikiri umpe nafasi ajitahidi, ili kama ni mwanafunzi pia azidi kutia bidii shuleni.
Kabisa.
Tuende moja kwa moja kwa shairi ya Ustadh Nuhu Zubeir Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na leo shairi langu ni shairi la kizushi kidogo. Kuna hili swala la maombi na dua na sala. Nasema kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Linakwenda kama utakavyolisikia. Nuhu niko katikati, naomba munisikize. Leo pana swala nyeti, imebidi ni waulize. Limenipati ati, naomba msipuuze. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Dua ni muhimu sana, dini zimetufundisha. Tuombe bila khiana, mikogo na kujishasha. Tusije kupata lana kwa Mungu kumgeresha. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Bora tusali kwa dhati, bila mbwembwe na mikogo, bila kizungumkuti, hekaya na mititigo. Atuafuja baruti, situpate mitego. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Wakenya tuchape kazi, tuache hizi kasumba. Hizi sala za machozi zina mikwala mjomba. Tutubu kwake Mwenyezi, uko hapana unjemba. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Wakenya wanaumia, njaa inawamaliza. Wanachotaka kujua ni lini watajiweza. Hata mkipiga dua zisiweza fimbo cheza. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Hapa nafunga buswati, Bakari na Sambaluka. Mbele naona mangati, watu wanatatizika. Yabidi tukaze buti, tusichoke kumenyeka. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi. Kusali tusali sana, lakini tuchape kazi.
Naam, kuna neno moja umeweza kutumia, amesema kusambaluka kwa sekunde tu kadhaa. Kwetu nyumbani pia kuna kusambaluka. Kusambaluka kwa sekunde tu.
Kwa kuondoka yani.
Sema kitu.
Naondoka.
Na mtazamaji, waache pia sisi tuweze kuondoka. Nasema asante, na pia zingatia shairi hilo na uliofunzwa. Inshallah Ijumaa mengi zaidi katika Longa Longa.